Na mtazamaji, karibu kwa taarifa kamili. Mimi ni Mary Atwoli. Tangu mwezi uliopita, sekta ya afya humu nchini imekuwa ikikabiliana na changamoto kadhaa. Hii leo maafisa wa kliniki wametembea hadi katika afisi za baraza la magavana katika mtaa wa Westlands ili kuwasilisha malalamishi yao baada ya magavana kukosa kutia sahihi mkataba ambao uliafikiwa kati ya chama cha matabibu na Wizara ya Afya Januari mosi. Saada Hassan amefuatilia taarifa hiyo.
Maafisa wa kliniki ambao wamekuwa wakiandamana kutoka Uhuru Park ama bustani ya Uhuru Park, na kwa sasa wamefika katika ofisi ya baraza la magavana kutaka kuwasilisha lalama zao, na kufikia sasa hawajapata kuzungumza naye mwenye chama ama ambaye anasimamia baraza hilo la magavana Wycliffe Oparanya, na hilo ni kwa sababu wanaelezwa kwamba kwa sasa gavana huyo hayupo, na iwapo wanataka kufikisha lalama zao itakuwa tu bora zaidi wakiacha stakabadhi zao ama ripoti ambazo wamekuja nazo na kuachia wale ambao wapo katika ofisi, ili wakati ambapo gavana yule Wycliffe Oparanya atafika na basi lalama hizo zitawasilishwa kwake. Lakini kwa sasa hawajapata kuzungumza naye kama ilivyotarajiwa hapo awali, wakati ambapo walikuwa wanaanza msafara huu ambao umeanzia bustani ya Uhuru na kufikia sasa tumefika hapa katika ofisi za Delta. Basi acha nizungumze na mmoja wao apate kunieleza kina ya kwa nini kwa leo tumepata kufanya msafara huu kutoka bustani ya Uhuru na kufika sasa, na iwapo kwa sasa wamekufa moyo ama nini, lipi watafanya kuanzia hapa. Na karibu sana, tueleze jina lako na ni kwa nini tumefika hapa.
Kwa majina ni Mary Boniface ambaye ni National Treasurer, Kenya Union of Clinical Officers. Tumekuja hapa leo kwa sababu kutoka ambapo wakati tulitangaza tunaenda mgomo na tukakaa chini tukaanza mazungumzo, hao agencies wote, all the employers mpaka Council of Governors walikuwa wako involved, lakini siku ambayo tulikubaliana tuka sign return to work formula, wakajitenga na mkataba ambao tulikuwa tumeweka, na ndio maana leo tumekuja hapa kwa sababu tulitaka audience kutoka kwa Governor Oparanya na Governor Ongwae wajitokeleze wakuje wasign hii return to work formula, kwa sababu wamekuwa kwa mazungumzo. Hakuna siku tumeenda kukaa chini bila Council of Governors kukuwa represented kwa meza. Tunashangaa basi ni kwa nini, why are they making clinical officers go through all this, na wanafaa wasign ndio turudi kazi, tuendelee kupatia Wakenya huduma za afya.
Na labda Wakenya wanashangaa, leo ni siku ya 35, hakuna suluhisho yote ambayo imepatikana, itakuwaje kuendelea mbele sasa?
Hatubanduki. Wakikataa kusign pia sisi tutaendelea kukaa mgomo, kwa sababu hakuna vile tunakuja. The reason tulitoka ni kwa sababu the area of work, the place of work was not convenient, na tukasema we want a safe area to work. Kuna mambo mengine kama comprehensive medical allowance, kuna mambo mengine kama enhanced risk allowance, kuna ambaye ni wenzetu wako kwa contracts ambaye ni duni sana. Hii ni mambo ambayo they are so key to us as clinic officers. So the moment watafanya yale mambo yote, sisi tutarudi kazini, lakini iwapo hawafanyi, basi tutaendelea na mgomo, haijalishi itachukua muda gani, lakini tutagoma mpaka pale ambapo matakwa yetu yatakubaliwa na return to work formula ikuwe signed na all parties, ndio tukubali kurudi kazini.
Naam, shukran. Labda nizungumze na mwingine. Unajua wakati mwingi tunawaona nyuso zenu, lakini wengine hatuwaoni. Ni nini kimekufanya wewe kama afisa wa kliniki ukatembea kutoka bustani ya Uhuru mpaka hapa?
Asante sana. Mimi kwa majina naitwa Peter Ayeko. Ningependa kusema ya kwamba serikali ya ugatuzi imetuadhimu kwa kwamba wamekataa kusaini ile mkataba. Tumejua ya kwamba kuna mkataba ambao ulisainiwa na wale Ministry of Health na Union officials. Sasa hawa ndio wamekuwa katika kizungumkuti kwa kusaini hii, kwa sababu wangekuwa wamesaini hii hasa hatungekuwa tumeonekana hapa. Tunasema ya kwamba kama wanaweza jitokeza kwa hamu, tunaweza turudi, alafu tufanye ile kazi ambayo tunafaa tufanye, ile kazi ambayo hawa watu wote wametrainia, sio kutembea kwa barabara kutoka kwa sehemu moja hadi nyingine. Sasa kazi tumetrainia labda hasa ni kwa kuadhibu wagonjwa ama kuwasii. So si tunasema ya kwamba tuangalie vizuri. Ukiona watu wanakaa hivi, ujue kuna matatizo. Kuna watu ambao wanatatizwa, kuna watu ambao wanachokezwa, kuna Kuna watu ambao pia wanapata zile mabarua ambao wanafukuzwa kazi, hasa wanachochewa na watu wa county. Na tunapenda kusema ya kwamba serikali inafaa tujulishe ya kwamba ni nani ambao hasa huongea katika kitu za afya, kwa sababu ile wakati tulisign mkataba na watu wa Afya House tulikuwa tumejua ya kwamba hii mgomo umeisha, lakini tunajuhudia kwanza, tunaangalia tena tunapata hii mkataba pia bado inazungukwa tu na COG. Ni kama sisi hatuelewi COG na Afya House which is which. Ndio tuliona tusema ya kwamba kwa kinara kimoja hao watu wote, other unions, biomedical, nurses and even the KUSO, tulikuwa tunasema ya kwamba ile wakati ambao walikuwa wanasema ya kwanza ikuwe na bodi moja ambayo inaweza kuwa ikiangalia maneno ya health yote, hasa wakitengeneza ile Health Service Commission. That will be the body that will be guaranteed to carry all the mandates of human resource, to carry all the mandates of managing the human resource and every worker. So that even if we strike, it's good when we sign the deal, then it is signed in one deal, in one favor. But you see, if you sign the deal, you sign with the Afya House, you are coming back to finish with the COG. So we don't know where are we. So let them work on the issue of Health Service Commission. That is the thing that will enable us. That is the thing that will enable us. And you get it clearly. Health Service Commission is the thing that will enable us. For instance, you could have seen Judicial Service Commission, Police Service Commission, Teacher Service Commission. Why do you think those commissions were installed? Yeah.
Labda tuachie hapo, tuseme ya mwisho. Wewe binafsi ni nini imekuchochea mpaka ukafika hapa?
Asante. Kwa majina ni Tom Nyakaba, mimi katibu wa matabibu hapa Nairobi. Na leo kitu imenichochea sana ni hii tabia ya magavana. Hawajajua kwamba hii health imegatuliwa, hii kufanya mchezo na afya na kuchezea Wakenya. Ndio maana tumekuja leo, kwa sababu sisi kama clinical officers tulikuwa tushakubali kurudi kazi, lakini ni tunasangashwa kuwa hawa wenye wanafaa kutetea health ndio wanazidi kuikandamiza na kuharibu health ya Kenya hapa. Sasa ndio maana nimekuja hapa leo na wenzangu na tumekasirika sana, kwa sababu sisi haja yetu tulikuwa tushakubali kurudi kazi na tufanyie wananchi wa Kenya kazi, lakini hao gavana wanatuonyesha kuwa hii afya hawatoshi kupewa, na ndio maana tumekuja hapa leo.
Naam, shukran sana. Ndo hayo baadhi ya malalamishi ambayo umepata kusikia kutoka kwa maafisa wa kliniki hapa. Wanasema ya kwamba baadhi ya swala ambazo wametoa ama wamependekeza ama na kuwapa baraza la magavana halijafikiwa, halijatatuliwa kufikia sasa. Wanaomba ya kwamba watapewa nyongeza katika kile ambacho tunaita risk allowance ili fedha hizi ziweze kuongezwa kutoka kule ambapo ipo sasa na kuongezwa kidogo zaidi ifike juu. Vile vile bima ya afya ipate kuhakikishwa kwamba iwapo mmoja wao atakuwa mgonjwa ama familia yao wataweza kupata huduma za afya kutoka kwa hospitali yoyote hapa nchini na kwamba huduma hizi zitagharamiwa na serikali. Ni baadhi tu ya swala ambazo wameibua na kufikia sasa wamefika hapa, wameandaa msafara kutoka wakati wa dhuhuri kutoka kule bustani ya Uhuru na kufika sasa hivi ni kama takriban saa 9 wamefika hapa ofisi za Delta na hawajapata kuzungumza na gavana Wycliffe Oparanya ama gavana Ongwae ambao walitaraji kuwa watampata hapa, lakini wanasema kwamba hawabanduki iwapo hawatapata kutia saini katika mkataba ule ambao uliafikiwa tarehe 1 Januari, hawatabanduka ila watazidi kusalia majumbani mpaka wakati ambapo lalama zao zitaafikiwa na kuhakikishiwa ya kwamba wao wako salama. Kwako studio.
Asante sana Saad Hassan. Mtazamaji, tukiendelea na taarifa zetu, washukiwa wawili kwenye mauaji ya kikatili katika kijiji cha Karura, kaunti ya Kiambu wataendelea kuzuiliwa kwa siku 14 zaidi huku uchunguzi ukiendelea. Wawili hao ambao ni mshukiwa mkuu Lawrence Warunge ambaye ni mwana wa familia iliyokumbana na mauti pamoja na Sarah Muthoni ambaye anasemekana kuwa mpenzi wa Warunge. Washukiwa wengine ambao wanaaminika kuhusika kwenye mauaji hayo ya watu watano, wanne wakiwa wa familia moja, wanaendelea kusakwa. Kesi hiyo itatajwa tena tarehe 25 mwezi ujao wa Februari.
If you are sitting somewhere.
The time has been insufficient to enable us conclude investigations, Your Honor, since we are moving from one point to another.
In respect to redocumenting the initial suspects' movement. We pray that we'll be given time to be able to conduct postmortems. We'll also be causing the conduct of mental assessment on the accused persons, on the respondents, Your Honor. Sir.
Any comment? You have understood and you have no comment. So that means that you have no objection to that application. Any objection or any comment? The suspects say they have understood the application and they have no objection to that. So in the circumstances, I allow the application for remand as prayed regarding the police stations indicated, and I remand them for a period of 14 days. So they come for mention on, let's count 14 days from today, 25th January. Thank you.
Mtazamaji, ni kisa ambacho kinasikitisha mno. Tuelekee Mombasa. Wakazi wa Mombasa ambao wanatumia kivuko cha Likoni hii leo wamelazimishwa na serikali kutumia daraja la kuelea la Liwatoni. Hii ni baada ya kubainika kwamba ni wananchi wachache tu ambao wamekuwa wakitumia daraja hilo, huku wakitoa sababu kadhaa za kutotumia. Mwanahabari wetu Tobias Chanje amezungumza na baadhi ya wananchi.
Naam, tuko katika daraja la kuelea la Liwatoni ambapo leo umati mkubwa sana wa watu wamekuwa wakitumia daraja hili baada ya wengine pia kulazimishiwa na serikali kutoka maeneo ya kivuko cha Likoni. Kumbuka kuwa takriban watu 300,000 hutumia kivuko cha Likoni kila siku, na hii leo tunataka kupata tu hisia za wale ambao wametumia kivuko hiki cha Liwatoni, labda tukuelezea hisia zao na labda wanaona vipi. Naomba tusogee karibu, uvae maski yako alafu tuanze na majina yako.
Kwa majina naitwa Mika Ojoji.
Naam, Miko George, ni mara yako ya kwanza kutumia daraja hili?
Hii ni mara yangu ya kwanza kutumia hii bridge.
Oh, nyinyi wale wamelazimishwa wale.
Lakini tumefurahia sana. Yaani ukiangalia vile hii bridge vile sorry. Vile imetengenezwa, ukitembea yani unasikia kama unataka kuruka ng'ambo ile, lakini unatamani tu utembee hapo hapo.
Unakupaa una mbawa.
Lakini kwa vile sina mapao ya kupaa. Lakini tunashukuru mzee president wetu wa taifa kwa kutujengea nini hii bridge.
Naam. Okay.
Kwa hiyo asanteni.
Sawa, shukrani kabisa. Wacha niwapate wengine, mmoja, wawili, watatu. Mama, kidogo njoo. Njoo tuweze kuzungumza na wewe. Tuanze na majina yako. Ni mara yako ya kwanza kutumia daraja hili? Naam.
Ndiyo, mara yangu ya kwanza.
Umelazimishwa?
Sijalazimishwa, nimependa mwenyewe.
Haya, tueleze majina yako na hisia zako.
Kwa majina naitwa Violet Andisi, ni mkazi wa hapa tu karibu. Mimi naona kama
Sababu nakuona na jasho kweli.
ni karefu, lakini ni afadhali kuliko ule msukumano wa feri.
Kila mtu analia msukumano tu, msukumano.
Ule msukumano ninashukuru nimeuepuka.
Naam. Wacha niongee na mjomba pia mwingine hapa. Tuanze na majina yako. Majina yako na sogea karibu. Alafu tuelezee hisia zako siku ya ni mara yako ya kwanza kutumia daraja hili ama ni mara ngapi?
Okay, mimi kwa majina naitwa George. Na hii ndio mara yangu ya kwanza kutumia daraja.
Ongea polepole kama mwana corona.
Mimi kwa majina naitwa George. Hii ndio mara yangu ya kwanza kutumia daraja. Lakini daraja naiona kama ni kitu kitasaidia Kenya mara nyingi sana. Maanake ile kitu wana demand social distance. Kwa ukweli hapa bridge iko, lakini feri hakuna kabisa. Maanake pale tukisimama vile vile tunasimama karibu sana, kuna social distance. By then tena kule feri tunachelewa sana. Ukisubiri feri kitu kama 15 to 20 minutes bado subiri feri.
Alafu kuna majanga pia.
Alafu pia kuna majanga. Kama jana kulitokeza disasters, bahati nzuri watu walikuwa wachache. Lakini hapa bila shaka najua kitu kama hiyo haitatokezea. Tunashukuru serikali ya Kenya kutusaidia na mawaidha na kuvuka kwa haraka. Nashukuru sana.
Naam. Lakini kuna wengine wanasema sijui kuna jua, kuna mvua, wanataka wekewe kivuli hapa juu, wawekewe paa. Sijui una hisia gani?
Okay, binadamu haikosi sababu. Hata kwake kwenyewe mahali anapoishi kuna jua na baridi. Mahali kama hapa ikiweko kivuli, watu wengi watakuwa wanalala hapa. Hapa ni mahali watu wanapita wakienda kazi, wanapita wakirudi. Mambo ya kuweka paa hiyo ni story, haitakuwa.
Okay.
Hatupendi hiyo.
Okay, naam. Kidogo tu niongee na wa mwisho hapa, kuna shangazi hapa. Sogea tu karibu. Nakuona unapendeza kweli, nguo mpya hii. Tuanze na majina yako.
Mimi naitwa Emily Paul.
Labda ni mara ya kwanza unatumia daraja hili?
Haya ndo mara ya kwanza.
Baada ya kulazimishwa ama umekuja kwa hiari yako?
Tumeambiwa tupitie huku, tulitengeneza bridge, kwa hivyo twafaa tupite huku.
Sasa hisia zako ni zipi?
Ah, sawa tu, tosha hii.
Ni sawa, tunakubali yaishe.
Ah, sikukubali yaishe, ni sawa.
Okay. Shukran, siku njema. Ni baadhi tu ya hisia kutoka kwa wakazi wa Kenya ambao kwa sasa wanatumia daraja hili la kuelea la Liwatoni katika tu ile hali ya kupunguza msongamano katika kivuko cha feri ambacho zaidi ya watu takriban 300,000 hutumia kivuko hicho mara kwa mara, na kama unavyosikiza wengine, baadhi yao wengi, kuna majanga tu ambayo yamekuwa yakitokea katika sehemu hiyo ya kivuko cha feri, na kwa sasa ni magari tu ambayo yameanza kuruhusiwa kutumia kivuko cha Likoni Ferry. Kutoka Liwatoni, mimi ni Tobias Chanji.
Naam, asante sana Tobias Chanji. Iwapo sheria haitafuatwa kikamilifu katika taifa hili, hakuna yeyote atakayesazwa. Haya sio maneno yangu mtazamaji, bali ni usemi wa jaji mkuu ambaye amestaafu leo, David Maraga. Maraga amesema kwamba ameacha idara ya mahakama iliyo na nguvu na ambayo imani yake kwa wananchi inaendelea kuimarika kila uchao.
Philomena Mbete Mwilu, the Acting Chief Justice. The next to be transfer of authority to the Acting Chief Justice. And the final.
Here today, full of gratitude and appreciation, as I say goodbye to the judiciary after about 18 years of service to the people of Kenya. During this time, I have served first as a judge of the High Court, a judge of the Court of Appeal, and finally as the Chief Justice of the Republic of Kenya. A time has come for me to say goodbye. The milestones we have achieved in moving the judiciary transformation to where it is today is our collective achievement, for which I draw enormous pride. I want to add here my fellow colleagues and judges. The people of Kenya have constitutionally bestowed upon you to be the guardians of our constitution, to uphold the rule of law. I have heard sometimes politicians say that they are better off because they are elected. I want to tell you that according to our constitutional architecture, they have no better power than what you have. It is the people of Kenya who gave you the judicial authority to exercise it for their own good. I want to urge that you don't let the people of Kenya down. I'm sure you live in this country and you have seen the drums of political war being beaten already. My colleagues, if you waver and do the wrong thing, and this country descends into chaos, God will never forgive you.
My Lord, you have guaranteed that this transition is honorable, it is respectable, And it is guided by the Constitution and the law, and is in the finest traditions of this esteemed institution. For whatever period that it will please God for me to serve as the acting Chief Justice, I shall ensure that we further entrench and build on your legacy, and that the judiciary shall forge ahead and continue its journey of transformation. Importantly, during this transition, we must consolidate, organize, and ensure that the incoming Chief Justice has the information, the structure, tools, and resources to hit the ground running and propel our institution to even greater heights. No doubt I speak for the leadership and all of us in the judiciary.
Yes, before that, he'll be officially derobed. He'll be officially derobed, sartorially speaking. This is the third transition we are having since 2010 Constitution. The first one was when the former Chief Justice, the late Evans Gicheru, retired, succeeded by Dr. Willy Mutunga. Removed, having been derobed, the Chief Justice is back his full civilian outfit. He'll now take his exit. He'll acknowledge greetings from judges and his car, and that number plate CJ1. Justice is handing over the official car, CJ1 number plate. Remove the CJ1 number plate is being handed over by the CJ's office to the judiciary, and the CJ boards his private car to leave the judiciary for the last time. And that brings us to the end of our
Naam, basi kwa Bwana Maraga tunasema kila laheri unapostaafu, na kwa Bi Mwilu tunasema hongera sana. Basi mtazamaji, ni wakati wa mapumziko mafupi mno na kisha tarejea na taarifa zaidi, usiende mbali.